Pokea baraka kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 hautazika ndugu yako, hautazika jamaa yako, hautaugua katika mwezi wa 11. Mwezi wa 11 utakuwa ni mwezi wa faida kwako. Utazaa faida kwenye biashara, utazaa faida kwenye miradi yako. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watakuletea faida kwenye maisha kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watakiinua kiroho chako. Utakuwa connected na watu ambao watakupeleka kwenye next level ya maisha yako. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watafanya ndoto na maono yako katika mwaka 2024 zitimie. Mwezi wa 11 tunalazimisha wale waliokuchukia wakuletee zawadi kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ambavyo Mungu aliamuru watu wa Misri wawape zawadi wana wa Israeli, wawape vitu vya thamani wana wa Israeli, Bwana akaamuru jioni ya leo wale wanaokuchukia wakuletee zawadi, wakuletee faida, wakuletee vitu vya maana, wakusemee vizuri, wakutaje kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Mikono yako haitazaa mapooza. Mwezi wa 11 mikono yako haitazaa mapooza. Mikono yako haitazaa mapooza. Mwezi wa 11 hautafeli. Ulipokwama hutakwama tena. Mikono yako haitahesabu hasara. Mikono yako haitabeba vidonge. Mikono yako itabeba fedha za thamani. Mikono yako itabeba Biblia na kufungua Biblia. Mikono yako itahesabu faida. Mikono yako itakuwa mikono ya kazi za maana. Itakuwa na kazi za maana. Katika jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kuonekana mbele ya watu wakuu. Mwezi wa 11 ukaonekane mbele ya watu wa maana. Ukaonekane mbele ya watu wa faida. Katika jina la Yesu Kristo. Unapomaliza mwaka huu, hautakosa kitu chema cha kusimulia. Utakuwa na vitu elfu vya kushuhudia. Utakuwa na vitu vingi vya kusema kuhusu Yesu. Utakuwa na vitu vingi vya kusema namna Mungu alivyofanya. Bwana hata kunyima ushuhuda kabla mwaka huu haujaisha. Katika jina kuu la Yesu Kristo.